Moja kati ya vitu vigumu sana kwa vijana kuvifanya, vijana hasa wa Kiafrika, ni swala zima la kucheki afya zao, hasa kuhusu maambukizi ya VVU. Vijana wengi wamekuwa wagumu sana kwenda kucheki afya zao. Hiyo inafahamika hivyo, na tunaona serikali inaonyesha juhudi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanahimiza vijana kwenda kucheki afya zao. Sasa moja kati ya vijana ambao imewachukua wakati mgumu sana na muda mrefu sana wa kutafakari kwenda kupima afya zao ni FAIZA ALLY, ex baby mama wa mbunge wa Mbeya mjini anayefahamika kwa jina la Sugu. Sasa FAIZA ALLY ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo kuthibitisha kwamba amepima afya yake na yuko good kabisa. Lakini pia FAIZA ameweza kutoa sababu ni kitu gani ambacho kilimsababisha yeye mpaka kwenda kupima afya yake, ni incident gani alikutana nayo. Kwa maelezo ya FAIZA anasema kwamba alikutana na jamaa huko nchini China na akashawishika kusex naye, kitu ambacho kilimfanya akasex bila kutumia kinga. So ikamfanya awe na mawazo sana zaidi ya miezi miwili anatafakari kwamba je, kijana huyo yuko poa au la. Tunafahamu kwamba FAIZA yupo na date na Baba Lee, ni mtu ambaye haishi Tanzania na ni mtu ambaye mara nyingi huwa hakutani na FAIZA, hata yeye mwenyewe pia amesema hivyo. Maybe ni kitu ambacho kimepelekea FAIZA kujikuta anaingia kwenye kufanya mapenzi na mtu ambaye hakutarajia, yani sio mpenzi wake. Sasa FAIZA ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa funzo kwa watu na kuelezea incidents nzima ambavyo ilitokea mpaka ikapelekea yeye kwenda kucheki afya yake. FAIZA ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe huu. Hii naomba msome kwa umakini, ni somo kwa wanaume na wanawake pia, hasa sisi ambao hatuna waume au mahusiano yenye afya. Nilipoachana na baba Sasha nilikaa mwaka mzima bila kufanya seksi. Nikakutana na baba yake Lee, nikapenda kuwa naye kwa sababu haishi Tanzania. Nikafurahia haya mahusiano kwa sababu sikuwa nataka kuwa full committed kwenye mahusiano, kwa sababu moyo wangu hauko tayari kumpenda mtu mwingine. Sasa ni mwaka wa 5, naweza kufanya mapenzi mara 2 au mara 3. Hii inategemea baba yake Lee anakuja mara ngapi Tanzania kwa mwaka, lakini nimegundua kadri umri unavyozidi kwenda ndiyo hamu ya kufanya mapenzi inaongezeka. Lately natamani sana tofauti na miaka ya nyuma. Sasa nilipokuwa China kuna kijana nilipendezwa kutoka naye. Kwa kuwa nilikuwa na hamu sana ya kufanya mapenzi na sikuwa nimefanya kwa kipindi cha almost miezi 7, nikawa out of control, nikajikuta nimefanya tu bila kujikinga. Kwa hiyo nimeishi kwa wasiwasi kwa kipindi cha miezi 2, nikaona jana nikapime na nimejikuta mzima, nashukuru Mungu. Sasa somo ni hili. Kutokana na haya maumivu ya wapenzi tunawapenda na kutokuwa tayari na mahusiano mapya, inawezekana kutosababishia maradhi na kutofikiri straight kwa ajili ya kutofanya mapenzi. Ninajua athari za kuwa na yoyote kwa ajili ya kujikizi kimwili, lakini wakati mwingine nahisi ni bora ujipatie mahitaji yako kwa ajili ya kulinda afya yako mpaka hapo moyo wako utakapoamua kupenda tena. Sasa mimi nimeamua kujitafutia mtu atakayenivutia kwa ajili moja tu, akaweka emoji za kucheka, ili nilinde afya yangu na niepuke tamaa za milipuko. Akaweka tena emoji za kucheka. Sema niombeni kwa Mungu moyo wangu ufunguke kwengine, maana kama kupendwa napendwa jamani, kutongozwa pia na wengine wanatamani wapange maisha na mimi, lakini moyo umegoma na nimekuwa mwoga sana kumdanganya mtu, maana sitataka maumivu niliyopata yampate yoyote, maana mpaka leo sijui hata nimepambanaje kuona ni kawaida. Hebu funguka, kuwa mkweli, niambie kama na wewe uliwahi kubugi kutokana na hisia za kimwili, lakini bila kutamka matusi. #temporary post. Huu ndio ujumbe ambao umeandika baby mama wa mbunge wa Mbeya mjini Sugu, anayefahamika kwa jina la FAIZA ALLY. Hichi kisa cha FAIZA by the way unaweza kukichukulia poa tu, lakini ni kitu ambacho kinawakuta vijana wengi sana. Mtu ana break up na mpenzi wake, anajikuta yuko single, and finally anakuja kudate, yani sio kudate, anajikuta ana sex na mtu ambaye hakupanga, yani sio mpenzi wake, na mwisho wa siku wengi wao nakuta hawatumii kinga, so unajikuta upo hatarini zaidi. FAIZA ametumia kurasa yake wa Instagram kushare kitu kama hichi, lakini kina maana kubwa sana kwa vijana, sisi vijana haswa.
Kwenye issue nzima ya swala zima la mapenzi. Unaweza ka drop comment yako hapa chini. Je, ulishawahi kujikuta una sex na mtu ambaye haukupanga kusex naye, either ni rafiki yako au ni mtu wako tu wa karibu, lakini ukajikuta umesex naye bila mwenyewe kupenda, yani sio mpenzi wako? You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Hapo utakuwa umetisha zaidi. Baada ya kusubscribe, hakikisha una turn notification ili uwe mwanafamilia wa Rick Media. Unaweza kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, lakini pia kwa wale wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.